Inatangazwa sasa kwamba Jimbo Kuu la Mbeya limepata askofu msaidizi. Na bila shaka mmewahi kukutana naye huyo askofu msaidizi, kwa sababu amekuwa akipita hapa kwetu mara nyingi. Yaani huyo padre ambaye amekuwa askofu msaidizi mteule. Padre huyo anaitwa Godfrey Mwasekaga.
Huyo ni Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Gervas Nyaisonga, akitoa tangazo la Baba Mtakatifu Francis la kumteua Padre Godfrey Mwasekaga kuwa askofu msaidizi mteule wa Jimbo Kuu la Mbeya. Nimemtafuta askofu mteule ili kufahamu zaidi. Nikiwa parokiani Mwanjelwa, ninachokishuhudia ni ukarimu, upendo, ucheshi kwake na waamini wake. Nikiwa naye katika matembezi kabla ya kuanza kwa mazungumzo, waamini hawakusita kuonesha furaha zao kwake.
Asante. Nimechukuliwa mwenzangu na baba askofu. Baba yetu jamani. Hongera sana baba, hongera sana, hongera sana baba, tunakuombea yani Mungu akuinue.
Hayo na mengine mengi, ungana nami kupitia makala haya inayoangazia maisha ya padre na askofu mteule msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Unayemuona akiwa amevalia kofia kichwani ni askofu mteule Godfrey Mwasekaga, kipindi hicho akiwa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Meta kabla ya kujiunga na Sangu Sekondari kwa ajili ya kumalizia elimu yake ya sekondari kwa kidato cha 5 na 6. Mmoja kati ya majirani zake huko Kikusya wilayani Kyela anasema Mungu akipanga hakuna wa kuzuia.
Mambo yanapo Mungu kwa sababu ana karama zake za kufanya, anaweza kukupeleka sehemu ambayo anataka yeye, kama alivyompeleka Gold. Kwa hiyo sisi tumeipokea kwa furaha vizuri sana na tunamtakia maisha mema.
Yeye mwenyewe askofu mteule amesema uteuzi wake ulimshitua sana.
Tarehe 17 mwezi huo huo nikiwa huko huko nikawa natafutwa kwenye simu na balozi wa Baba Mtakatifu Dar es Salaam. Ananitafuta kwenye simu. Uko wapi? Unahitajika ofisi. Sema mimi nimesafiri, niko likizo. Basi kaniuliza utarudi lini? Basi tukaongea. Ndio nikawa najulishwa kwamba Baba Mtakatifu ameniteua kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya. Kumbe ni habari ambayo nilipokea kwa mshtuko, lakini pia kwa unyenyekevu mkubwa.
Hayo na mengine mengi, ungana nami katika makala haya maalum ili kumfahamu Mhashamu Askofu Msaidizi Mteule Godfrey Mwasekaga. Mimi ni Sister Martha Mwalugala.
Safari yenye urefu wa kilomita 110 kutoka Mbeya mjini kuelekea kijiji cha Kikusya wilayani Kyela ili kufahamu mengi kuhusu maisha ya askofu mteule. Kwa kawaida katika jamii yoyote ile, kuzaliwa kwa mtoto huwa ni furaha kubwa, licha ya hakuna ajuaye huyo anayezaliwa atakuwa nani. Hii ni sawa na kilichotokea nyumbani kwa mzee Jackson Mwasekaga Machi 17, 1976 baada ya kuzaliwa Godfrey Jackson Mwasekaga. Wito wa upadri aliuendeleza katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea, na hatimaye mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2000 akapata huduma ya usomaji lectureship. Tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2005 alipata huduma ya usindikizaji acolyte, akapewa daraja la ushemasi tarehe 15 mwezi wa 12 2004 na pia daraja takatifu ya upadre Julai 14, 2005 kwa ajili ya kuhudumu ndani ya Jimbo Kuu la Mbeya. Tangu wakati huo akiwa padre, aliteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Peter Claver iliyopo Mlowo kati ya mwaka 2005 hadi 2008. Baadaye alitumwa na Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya kwenda kujiendeleza kimasomo katika taalimungu katika taasisi ya Selasiano San Tommaso Mesia nchini Italia. Baada ya kubobea katika taalimungu na kujipatia shahada ya uzamivu katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Waselasiani kilichopo Roma kati ya mwaka 2008 hadi 2017. Baada ya masomo yake alirejea jimboni Mbeya na kuteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mlowo kati ya mwaka 2018 hadi 2019. Kuanzia mwaka 2017 alikuwa mkurugenzi wa idara ya katekesi jimboni Mbeya. Mwaka 2019 aliteuliwa kuwa makamu askofu Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na paroko wa parokia ya Mwanjelwa Jimbo Kuu la Mbeya. Na sasa ndiyo nafika nyumbani alikozaliwa na kulelewa askofu mteule.
Huku.
Karibu za safari, karibu, karibu sana, karibu.
Asante sana. Nzuri. Asante.
Majina naitwa Scholastica Recho Mwasekaga, lakini kwa jina langu la kuolewa ni Mama Kutua. Mimi ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya Mhashamu Askofu
Teule.
mteule, ndio. Lakini muda mrefu sana, hata tangu Mhashamu Askofu azaliwe, mimi nilikuwa nje ya nchi. Nilikuwa kwanza nasoma ufamasia nchi ya Romania, nikaenda Ujerumani. Kwa hiyo kwa jumla nikaa miaka 12 Ulaya. Kwa hiyo nilikuja kumkuta akiwa kidogo ana miaka kama 12 hivi. Aya, baadaye mimi na mume wangu tulipata kazi Botswana. Ndio tunapoishi huko. Tumeishi Botswana miaka kama 40. Ndio sasa bahati nzuri tu nilikuja livu na nakutana na habari ya habari njema kuhusu mdogo wangu kuwa ni askofu Mhashamu mteule. Nilifurahi sana. Tulifurahi kwanza, tulipata hii habari kwa kupitia Radio Maria.
Labda tueleze wewe dada mkubwa, muko wangapi katika familia yenu?
Katika familia yetu tulikuwa 7, watoto 7, wanaume 4 na wanawake 3. Sasa hivi tumebaki 3 tu. Mwanamke peke yangu nimebaki, na mimi ndio mzaliwa wa kwanza. Alafu na kakangu anayenifuata anayeangalia mji huu sasa, George. Alafu ndio na Askofu Mhashamu ndio wa mwisho. Ndio tulio.
Pokeaje hii habari ya kuteuliwa kwa mtoto wenu Padri Godfrey Mwasekaga kuwa askofu msaidizi wa jimbo la Mbeya?
Kwa kweli kitu cha kwanza tu, kila mtu katika familia yetu tulisema jamani, mama yake angekuwepo. Ndio wote tulisema mama yake angekuweko, je, angeichukuliaje hii habari? Tulifurahi sana, tulifurahi mno, kwa sababu kwa kweli watu kama sisi wengine tulijaribu sana kumfanya asiingie upadri. Tulikuwa tunaona ni kitu kigumu sana, lakini kwa neema ya Mungu aliweza kutushinda washawishi. Tulikuwa tunamshawishi kwa mbona upadri ni mgumu sana, lakini alisema kitu alichonijibu, alisema dada, upadri ugumu wake ni kama ugumu wa ndoa tu. Basi tukanyamaza, tukaanza kumwombea Mungu, lakini kweli hii habari imetufurahisha sana.
Kitu cha kwanza mimi nilichofanya ni kumpigia Askofu Hussein Baba Gervas na kushukuru sana kwa malezi ya huyo kijana amefikia hapa. Akasema hapana, ni Mungu tu, mshukuru Mungu mwenyewe ndiye aliyemteua, mimi sina uwezo wowote pale. Basi tukanyamaza, naanza kuitana wenyewe na kuomba Mungu kwamba tufanyeje sasa. Kwa hiyo hatua tuliyofuata kwamba bahati nzuri na mama mkubwa dada yangu amefika, tukafunga siku mbili. Shukuru Mungu, tukafunga nyumba, hatukula siku mbili hapa kuomba sala na nini na nini, na tulikuja kutiwa moyo sana na paroko pesa mbili.
Kuja kutupongeza na kutuambia kitu cha kufanya na nini. Tukashukuru Mungu. Naye akasema ilimgusa sana, akamkumbuka mpaka marehemu mama kwamba mama angekuwepo. Nafikiri mama, lakini huko aliko nafikiri Mungu anajua. Ndio hiyo tulivyoipokea kwa furaha.
Awali ilikuwa kama mtego kwa watoto wa kiume, hasa katika mila na desturi za Kinyakyusa. Aliyekuwa padre sasa ni askofu mteule. Nini kauli yako?
Mimi nafikiri Mungu alikuwa na mipango mingi kwenye familia ya kwetu. Kwenye familia ya kwetu mimi mwenyewe nilipita seminari. Baba na mama ni wale Wakatoliki wa mwanzo kabisa committed. Unaona? Kwa hiyo walikuwa na tulea kwenye malezi hayo. Sasa mimi nilipita seminari. Sasa wakati ule tunajua kabisa kwamba kila kitu ukiwa mkubwa, tatizo linalokuja ni kwamba wadogo wote wanaokutegemea huko wewe ndio wasomeshe, ufanye nini, ufanye nini. Kwa hiyo mimi nikaishia pembeni, sikumaliza kule. Sasa alipokuja huyu kuja kupata mpaka upadre, nilisema Mungu ni sikutegemea kabisa. Sikutegemea. Kwa kukuchekesha, alipoingia Sangu, mimi nalipa ada kuja kutizama, nikitazama madaftari nakuta mara ameandika nyimbo za Injili mule, na wewe unafanya mchezo, mimi hela napoteza, nafanya nini? Tunagombana. Kiliposambia sasa mwache. Wewe Mungu nisamehe, mimi sikujua kama huyu kweli angefika hapa. Lakini ndio hivyo, ndio hatua iliyofika. Kwa kweli inatushangaza, tunachanganyikiwa hapa hata vitu tujui tufanye nini. Tunamshukuru Mungu.
Kaka George, wewe ulikwenda seminari ukarudia njiani, nini kilikukwamisha?
Nafikiri ni maono. Mungu anakupa maono. Wakati wa Askofu Sangu sisi nilianzia Mlowo nikaenda Kakesa. Kwa hiyo nafikiri ile tu wazo wa kwamba baba yetu aishi siku nyingi sana. Sasa kwa wanaume wa kwanza kuzaliwa ndio mimi. Unaona? Nikasaidiaje wadogo zangu wote huku saba nane. Na kwa kweli Mungu alinijalia nikapata elimu nzuri na nikawasaidia wote. Wote hao. Kwa hiyo hata sisi tulisomeshwa na Wasamaria wema tu, kwa sababu baba alikufa sisi baba tuliingia hata kwa mama. Kwa hiyo Wasamaria wema walitusomesha na sisi tukarudisha hivyo hivyo. Sasa ndio amefika huko, tunamshukuru Mungu.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa aliyekuwa padre Godfrey Mwakisekaga sasa ni askofu mteule Godfrey Mwakisekaga. Pengine kuna neno la kusema juu ya hayo kutoka padri hatimaye ni askofu, alafu wewe amechukua nafasi yako.
Kwa kweli hilo ni wazo mojawapo ambalo namshukuru sana paroko wetu Pesa Mbili kuja kunieleza kwamba acha kumwita bwana mdogo. Tangu leo umwambie baba askofu. Nikamwambia sawa. Hii habari ya bwana mdogo kweli imekufa. Kwa hiyo kwetu, alafu na nikiona pongezi watu wanazotutumia kutupongeza, sikutegemea kwamba pongezi sana familia yenu mmefanikiwa, mmefanya nini. Unajua inanipa faraja sana. Inanipa faraja mno sasa kwamba tamrudishia nini Mungu. Mungu ndiye anajua.
Kauli hizo zinanisukuma kukutana na baadhi ya wakazi wa kijiji hiki cha Kikusya ili kufahamu mila na desturi za Kinyakyusa zinasema nini.